Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tumeshuhudia mchezo safi kabisa wa ligi ya Vodacom Tanzania raundi ya 21 kati ya Young African lakini pia na Mtibwa Sugar, ambapo Yanga umeibuka na ushindi wa bao 1-0, bao pekee ambalo limefungwa na Carlos Tenio Fernandes do Carmo Carlinhos, goli ambalo limefungwa mnamo dakika ya 73. Mara baada ya ushindi huo wa wana Jangwani Yanga, ushindi ambao kidogo Haji Sunday Manara ambaye ni afisa habari wa klabu ya Simba hajakaa kimya, ameamua azungumzie matokeo hayo. Ameposti picha ambayo inaonekana hapo jamaa fulani hivi anajiandaa kwenda, sijajua anaenda kufanya nini, ameshikilia upanga, na unaambia kwamba kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga kabla ya mchezo wa leo waliposti picha nyingi zinaonyesha silaha ambazo walipanga kuingia nazo iwapo mwamuzi ataenda ndivyo sivyo, yani akawaonea, basi wataweza kumvamia. Japo ilikuwa ni kama utani, ni posti za utani, tumeweza kushuhudia picha kama hizo, lakini sidhani kama kuna shabiki yote wa Yanga kabla ya mchezo ambaye ameingia na silaha. Sasa Haji Sunday Manara ameposti hiyo picha kama inavyoonekana, na chini ameweka ujumbe anasema hivi: place ya kulaumu waamuzi na kesho ipo? Anauliza kwamba place ya kulaumu waamuzi na kesho ipo vipi, bado tutasusa? Kwamba bado tutasusa kama ambavyo Yanga walitamka siku ya jana kwamba iwapo wakionewa tena kwenye mchezo wa leo ambao wameucheza dhidi ya Mtibwa Sugar, wakionewa tena na waamuzi basi wataweza kuachana na ligi ya Vodacom Tanzania. Sasa Haji Sunday Manara anauliza vipi, bado tutasusa? Anaendelea tena anasema hivi: leo hapo shwari kabisa, lakini msiposhinda tu TFF na waamuzi wao ni wabaya. Kwamba Yanga Sports Club wasiposhinda, wakikosa zile alama tatu muhimu, basi wataanza kusema TFF na waamuzi wao ni wabaya. Anasema hivi, akili za uto bana, kwamba ni akili za uto. Anaweka emoji ya kukela. Je, unazungumziaje hizi kauli za Haji Sunday Manara mara baada ya Yanga kuibuka na ushindi wa alama tatu lakini pia na bao 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar? Unaweza kushare maoni yako pale comment in comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.